Na mtazamaji wangu, natumai mzima na buheri wa afya popote pale ulipo. Kwa mara nyingine, karibu tena katika YouTube channel yetu. Naam, mtazamaji wangu, swala la utekaji likiwa sugu nchini Tanzania, kwa mara nyingine mchungaji Josephat Gwajima ameweza kufunguka haya mazito, ila kabla niweze kukufahamisha zaidi, ni vema uweze kubonyeza maneno yaliyoandikwa subscribe, like, comment na kushare video hii. Naam, mtazamaji wangu, kuna kipande hiki cha video chake mchungaji Gwajima, mwanachama wa CCM ambaye ameonekana kuenda kinyume na jinsi ambavyo anazidi kuagizwa kufanya na chama tawala cha CCM ambacho viongozi wengi wa serikali ya awamu ya saba hivi sasa wapo katika chama hicho. Ningependa uweze kutizama alichoweza kukizungumza mchungaji Gwajima.
Ile siku ya mkesha wa mwaka mpya, wakati wanakagua kagua pale, wakakuta kuna wengine wana bastola wanaingia kanisani. Wakauliza, bastola kanisani ya nini sasa? Nakwenda tu kujilinda mwenyewe. Tuliwasaidia kuambia kwamba kuna nguvu za Mungu mle ndani, weka bastola kwenye gari halafu ingia kanisani. Kwa hiyo walikuwepo watu wa namna hiyo. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba kuna umuhimu. Biblia inatuambia kwamba tuwe wapole kama hua, lakini wajanja kama nini? Kama nyoka.
Na mtazamaji wangu, kama ulivyoweza kusikiza mchungaji Gwajima, inazidi kuashiria ya kwamba mwaka 2025 matukio yote yaliyokuwa yakitokea ya utekaji bado mwaka 2025 26 inaonekana kuendelea hivyo hivyo, jambo ambalo hivi sasa uongozi wa serikali ya awamu ya saba inayozidi kuongozwa naye Rais Mama Samia Suluhu Hassan wameweza kujipata pabaya, hasa kutokana na kile ambacho ameweza kukiagizwa kukifanya Rais Mama Samia Suluhu Hassan kutakiwa kufika ICC mara moja. Ila mtazamaji wangu, haya yote yanayozidi kutokea hivi sasa ni yote yaliyokuwa yakizungumzwa naye mchungaji Josephat Gwajima na ushirikiano wake Mheshimiwa Humphrey Polepole pamoja naye Mheshimiwa TunduLissu. Ila kwa hali inayoaminika kuwa hali tulivu hivi sasa katika Jamhuri ya Tanzania, huenda ikawa sivyo jinsi ambavyo idadi kubwa ya watu wanazidi kutarajia. Mbaya kabisa, sote tumeshuhudia jinsi gani ambavyo baada ya barua yake Rais Mama Samia Suluhu Hassan kutakiwa kufika katika ofisi za ICC, hivi sasa familia nyingi zimeweza kuanza kujitokeza na kusimulia, huku wakiendelea kuomba haki iweze kupatikana kwa wapendwa wao wote wale walioweza kuaga dunia na kutoweka katika hali ya njia tatanishi. Lawama hiyo yote ikiwekewa ama ikisukumiwa uongozi ulioko madarakani, ikidaiwa na kuaminika ya kwamba yote yaliyoweza kufanyika yalifanywa kwa ajili ya manufaa ya viongozi hao waliokuwa wakiongoza serikali ya awamu ya sita muhula wa pili, ili waweze kufanikisha azma yao ya kurejea afisini kwa mara nyingine kuongoza serikali ya awamu ya saba. Na mtazamaji wangu, kipande cha video nilichoweza kukitanguliza cha mchungaji Gwajima, mengi yanazidi kuzungumzwa hasa kutokana na jaribio la kwanza lililokuwa limeweza kufanywa dhidi yake aweze kukamatwa. Mchungaji Gwajima mengi yaliweza kuzungumziwa kuhusiana na alichokuwa akikifanya, huku uongozi uliokuwa madarakani wakati huo uliweza kumshutumu pakubwa mchungaji Gwajima, ikidaiwa na kubainika ya kwamba alikuwa miongoni mwa watu mashuhuri waliokuwa wakitumia mitandao ya kijamii kushinikiza na kushawishi maandamano ya vijana Gen Z, jambo ambalo Watanzania wengi hawakuweza kulikubaliana nalo kutokana na matamshi yaliyoweza kuzungumzwa na viongozi walioko serikalini, bali Watanzania wengi waliweza kukubaliana naye mchungaji Gwajima na hata kuamini kwamba ijapokuwa makanisa yake yaliweza kufungwa, ila yeye alikuwa akitakia Watanzania uongozi mwema katika serikali ya awamu ya saba. Na ndipo ambapo kipindi na wakati ambapo fomu zilizokuwa zimeweza kuachiwa rasmi na CCM, mchungaji Gwajima ni miongoni mwa watu ambao waliweza kufahamu kwamba kwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan kuchukua fomu ile itakuwa ni ushindi wa moja kwa moja, watakuwa wameweza kumpa kipindi na wakati ambapo zoezi la uchaguzi mkuu litaweza kufanyika na mpinzani wake mkubwa ambaye ni Mheshimiwa TunduLissu hatakuwepo katika kinyang'anyiro hicho cha urais. Na ndipo ambapo mchungaji Gwajima aliweza kusalia kimya kwa muda hadi kipindi na wakati ambapo Maandamano ya vijana Gen Z yaliweza kukamilika, na baada ya hapo kwa njia moja ama nyingine Mheshimiwa Gwajima ameweza kuibuka upya katika mkesha wa mwaka mpya wa mwaka 2026, na pia Mchungaji Gwajima bado anazidi kukifanya alichokuwa kikifanya dhidi ya uongozi wa serikali ya awamu ya sita, wakati huo hivi sasa ikiwa ni serikali ya awamu ya saba. Mtazamaji wangu, hatua hii inazidi kudhihirisha jinsi gani ambavyo suala la utumiaji wa nguvu kupita kiasi linazidi kutumika na viongozi walioko madarakani kwa njia moja ama nyingine, kwa wao waweze kubaki afisini kwa ajili waweze kuwa kwa muda mrefu kufanikisha yale wanayozidi kuyataka, sio kwa manufaa ya Jamhuri ya Tanzania bali kwa manufaa yao binafsi. Mtazamaji wangu, haya yote Mchungaji Gwajima anatofautiana nayo pakubwa kutokana na yale ambayo anazidi kuyashuhudia kwa waumini wake wanaozidi kujumuika naye katika makanisa yake huko Tanzania, baada ya kusimuliwa jinsi ambavyo kuna changamoto katika sekta ya elimu, sekta ya kukidhi mahitaji ya kiafya na hata chakula kwa baadhi ya Watanzania wenye maisha ya chini, jambo ambalo uongozi ulioko madarakani haupo tayari kukubali hali iliyoko na kujali mfuko wa mwananchi wa chini nchini Tanzania, na hata kusababisha gharama kubwa ya maisha kuendelea kupanda, pia kusababisha utozaji ushuru, jambo ambalo linazidi kuathiri pakubwa wananchi wa Tanzania. Na sote tunafahamu kwamba yeyote yule atakayekuwa akijitokeza kuzungumzia masuala hayo ama hali hiyo iliyoko katika Jamhuri ya Tanzania, kile kinachozidi kufuatia ni swala la utekaji, jambo ambalo Mchungaji Gwajima hajaweza kulikubali kamwe na anazidi kulikemea bila uoga wote ule, kwani anafahamu jinsi gani ambavyo swala la utekaji linazidi kuziba ama kuzima Watanzania wengi kuwa na nafasi ya kujiwasilisha na hata kuzungumzia baadhi ya changamoto wanazozidi kuzipitia chini ya uongozi ulioko madarakani. Hivyo basi anaamini kwamba yeye itakuwa vema iwapo ataweza kusemea Watanzania hao anaoamini kwamba wanazidi kupitia kipindi kigumu, ila kwa njia moja ama nyingine uongozi ulioko madarakani haujali wananchi wa sampuli hiyo ama wa aina hiyo, licha ya wao kuwa ndio wenye nchi walioweza kutakiwa kuchagua kiongozi wao pendwa kikatiba katika uchaguzi ulioweza kupita. Na ndipo ambapo tumeshuhudia kwa mara nyingine Mchungaji Gwajima ameweza kukemea swala la utekaji bila uoga wote ule. Je, mtazamaji wangu, unakubaliana na alichoweza kukizungumza Mchungaji Gwajima? Usisahau kutuachia maoni yako katika uwanja wa comment section. Muhimu kabisa ni vema uweze kubonyeza maneno yaliyoandikwa subscribe, like, comment na kushare video zetu. Bye bye until the next video.